Bwana toka kilindini cha moyo wako. Oh, mayakalabalusalabala ukupobia besi alusialabalusakalaba yalekalabalaba. Praise worthy God, name of God. You glorious, you gracious. Ema shatita tetiala Yaboka baleta daba Yakoba lesia kapata Dazola badeba. You the restore broken ones of human life, we bless your name. Glorify you, the lift of head. We magnify your name. There's nothing impossible with you. There's no situation you cannot turn around. Oh, my Aleta Liaga, Yakoba Deba. This Father, we thank you. Being on our side, we say thank you. Brothers, we thank you. Even as we culminate the month, we grateful, Lord, for great works you've done to us. We thank you for the day. I pray this day shall be great. We command our day shall be a success. We enforce our breakthrough in Jesus' name. None of the scheme of the enemy shall stand, but your perfect will of God shall stand. I pray for the wisdom of God. I pray for the King of glory. I pray you transform lives and destinies for the glory and honor of your name. I worship you. I give you glory. Every side shall be great. We thank you. I thank you. I thank you, Lord. Make battles battle for us. We thank you. Oh, be lifted. Oh, be glorified. Oh, be magnified. I am Alicia Gadama. Akukubia Bizata. Alukalibalaba. Akupulisitibi. Oh, Yashalabalaba. We grateful, Lord. We wrestle principalities, powers of darkness, this wickedness, rulers. We wrestle and we take our position of dominion. We take what belongs to us by force. The enemy cannot stand our way. We frustrate the works of diviners in the name of Jesus. Powers of darkness, alabalo, every scheme of the enemy, we frustrate in Jesus' mighty name. And we take our position in the mighty name of Jesus. We clear this day shall be great. Wherever we be dominion, wherever we be, we take charge in the name of Jesus. Oh, we worship you, Lord. We give you glory. Command the day to cut the word of God and not spill the enemy. In the name of Jesus Christ, we clear open doors. None of our flesh shall be delayed. None of whatever Lord belongs to us shall be without today. And we worship you. We give you glory. We give you honor. You are awesome. You are mighty. Oh, Yakalabaluza. Okopia Belana. Okopoli Satabada. We worship you, Lord. We worship you, mighty God. Oh, we worship. Hallelujah. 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 Father, we thank you. We sing hallelujah, amen. We say you are worthy of all the glory, honor, and worship. I pray I share your word, revelation, and anointing. Let it come with power to transform lives, to heal the sick. Lord, to lift men and women, to change destinies for the glory and honor of your name. I worship you. I love you. I honor, I magnify your name. Take over in every situation. Do with us as you wait on your God. You never fail us. Oh, we love you more and more. Holy Spirit of God, take preeminence. This service, have your way. Have your way in me. Have your way in us. Lord.
Lead this church, let men and women, and let your name be glorified forever. We thank you and we worship you, Hanas. In Jesus' name, we pray, and somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele, hallelujah na amina. Amen and amen. And God is able, want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always, having all sufficiency in all things, may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen and amen. And what I saw the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Nashukuru Bwana kwa neema na baraka ya wazazi. Na wewe ambao umefika, wewe ni shujaa, unaenda mbali, utazulika. Pigia Bwana makofi yako wewe shujaa. Amen. Keep on winning. It's a choice. Ni jambo mtu anaamua. Ukiamua kuishi maisha ya ushindi, utaishi maisha ya ushindi, na ushindi unaanza kuanzia siku yako mbele za Bwana. Amen. So asante kwaya kwa wakati mwema, wapigie wanakwaya makofi mazuri, ni wa kimataifa kwa jina la Yesu Kristo. Asante. Ehe. Naomba tutaketi vizuri, usikae kama kondoo na mchungaji. Kama waweza jaza hizi viti hata hizi ya kwanza, row ya kwanza, ya pili, utakuwa umenisaidia sana. Amen. Haleluya. Nasema haleluya.
Amen.
Aha. Isaiah chapter 45. Isaiah chapter 45 verse 1. Maandiko nasema, "Thus saith the Lord to his anointed, to Cyrus, whose right hand I have holden, to subdue nations before him, and I will loose the loins of kings. I will open before him two leaven gates, and the gates shall not be shut. I will go before thee, and I will make crooked places straight. I will break to pieces the gates of brass, cut into sunder the bars of iron, and I will give unto thee the treasures of darkness, hidden riches of secret places, that thou mayest know that I, the Lord, which I am the Lord, which calls you by thy name. I am the God of Israel." I want also to read, ningependa nisome andiko ingine hapa na Bwana tashiriki neno pamoja na atatubariki. Thank you, Lord Jesus. Maandiko inasema hivi, Ephesians chapter 6 verse 10. But before I come to Ephesians, I want to read a scripture in Daniel chapter 12, 10 verse 12. Mwenye unaandika unaweza kaandika Ephesians chapter 6 verse 12, alafu tusome Daniel chapter 10 verse 12. Sorry, Ephesians chapter 6 verse 10. Daniel chapter 10 verse 12. Nasema, "Then said unto me, Fear not, Daniel, for from the first day that thou didst set thine heart to understand and to do to chasten thyself before my God, thy word were heard, and I am come for thy words." Verse 13. But the prince of the king of Persia withstood me 21 days, that is 21 days. But lo, Michael, one of the chief priests, came to help me, and I remained there with the king of Persia. And I remained there with the king of Persia. Aha. Bwana na abariki kusoma kwa neno lake. Tumekuwa tukiongelea kuhusu rising high above the nations of the earth, na tukasema mwanzo wake ni Bwana ndiye anainua watu, na tukajua kwamba Bwana anasema uwe kuinuliwa kutoka kaskazini, magharibi, mashariki wala nyikani, lakini kunatoka kwa Bwana. Na anasema kwamba watu wasiwe na majivuno ama wasijiinue, bali watambue kwamba Bwana ndiye anainua.
Na ukitambua hivyo utaanza kufanyisha kanuni zile ambazo ametupea kazi. Tukajua moja ni utiifu, tukajua ya pili ambayo ili Bwana atakuinua ni mtu ambaye ni mtiifu kwa neno lake, kusikia na kulitenda na kushika amri za Bwana. Namba 2 tukaona kwamba pia kanuni nyingine ambayo Bwana anatumia ama atatumia kukuinua ni kujua wewe uwe na fikra za kifalme na uwe umejaa upendo wa Bwana. Tukaona ya tatu kwamba ni haki, kwamba Mungu anawainua wenye haki, righteousness exalts a nation. Na pia Bwana anainua wenye haki, namba moja, kwa kuwatia mafuta mabichi, kwa kuwatilia mafuta ya furaha na shangwe, kwa kuwatilia mafuta ya ushindi. Tukaona pia your heart posture must be very right. Na character number 6, uwe na character ambao uwe na uwezo, unaweza ukainuka zaidi lakini ukarudi chini haraka, kwa sababu ukiinuka kile ambacho kitakuweka pale juu, your character itakusustain. Hallelujah. Na tukaangalia jana pia tukasema Bwana anawaekezea uwezo ambao inaitwa anointing, wale ambao anawainua, anawapea upako. Nataka nianze pale kwamba tukasema huu upako ambao Bwana anapea watu si wa kuhubiri tu, ni kuhubiri injili ambayo kama ni kuhubiri ambayo inaleta ukombozi kwa wale ambao wamefungwa. Ni injili ama ni kwa biashara, si ya ubiri tu, ni ya watu wote ambao wameokoka. Sababu kwa njia kama utafika hatima yako, kuna mambo utapambana nayo utayashinda, na utayashinda kama utayashinda sababu upako uko juu yako. Kuna minyororo, kuna kongo ambazo zitahitajika kuvunjika mbele yako na tutazivunja by the reason of the anointing. Na so leo ningependa tuangalie point 8 ambayo kama utafika hatima yako, kama utaona Bwana akikuinua juu ya mataifa yote, kuna kitu kingine ambayo you have to master. Nimetangulia hayo yote nilikuwa nataka niongelee anointing, sababu itapea msingi ya ile ambayo nataka niongelee zaidi, ambayo ni spiritual warfare. Wewe utahitajika kujua vita. Kama utafika hatima yako, lazima upigane vita. Kuna mambo mengi ambayo yatakuzuia hapa njiani, lakini huna budi kufika, sababu utapigana vita vilivyo vizuri. Nini itakuwezesha kupigana vita? Ni kwa sababu mafuta ya Bwana yako juu yako. Bila uwezo wa Roho Mtakatifu, zile vita ambavyo ziko mbele hautaweza kuzipambana. Na ndio maandiko yanasema we wrestle not, Waefeso pale, kama utatuwekea kuna picha nataka nitumie pale. Anasema we wrestle not against flesh and blood. Kupambana kwako si kwa mwili na damu na nyama, lakini ni kinyume na principalities and powers. Kuna nguvu, kuna watawala ambao watakuzuia, watasimama kuzuia destiny ama hatima ya watu, lakini maandiko imekutayarisha kwamba we wrestle against. Na kwa hivyo kama tunapambana na falme ya mamlaka, anasema vaa silaha zote za Mungu. Ili ufike hatima yako utahitaji kuvaa silaha zote za Mungu. Na zile silaha si za kuvaa ukae umevaa, ni kuvaa, na nasema baada ya kuvaa upambane, upigane vita vilivyo vizuri mpaka ushinde. Kwa hivyo zile vita ambavyo unahitaji, maandiko yanasema, nataka nikuonyeshe jambo moja tukingojea kufika pale, kwamba kama utafika hatima yako, hizi vita ambavyo unapigana, kuna milango Bwana hufungua, na anamwambia hivi, acha nianze pale Isaya tukingojea. Anasema Isaya kwamba mimi, wewe ni mfalme King Cyrus, umeingia baada ya utawala mkubwa ambao ni wa Nebukadneza, na kwa hivyo nataka utambue jambo moja, kwamba nitakushika mkono. Hivi ndivyo Bwana anasema kwa masihi wake, ama yule ambaye amekutilia mafuta. Na wewe ndiye leo Bwana amekutilia mafuta. Anasema atakushika mkono wako wa kuume. Ukisikia right hand, it is the right hand of power. Na kwa hivyo nitakushika mkono na nitatembea na wewe, na nikitembea na wewe nitavunja vunja malango. Acha nirudi pale. Iko very interesting. Nasema asema hivi kwa mtumishi wake Koreshi, ambaye ameshika mkono wake wa kuume ili kutiisha wafalme mbele zake, yani ilegeze viuno vya wafalme na kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Kwamba amemshika mkono ili, I like English, nasema to open before him To live gates, kufungua mbele yake malango, double doors, gates, inaongelea gates. Kwa hivyo kuna malango yale makubwa, na kila mtu anajua gates hapa, ambayo Bwana anamwambia kuna malango huzuia watu na yanazuia hata wafalme, lakini takushika mkono, hayo malango hayatakuzuia. Yaani popote yanazuia watu kuingia mahali ambapo wanafaa waingia kwa hatima yao, malango yanasimama. Gates ziko spiritual. Wakati unapambana, you've done everything right, malango yanakuwa pale, hayawezi yakaondosha. Na kwa hivyo Mungu anamwambia kwa lugha nyingine, hata yale malango ukiwa mfalme anaweza akakuzuia, lakini nitakushika mkono ili hayo malango ambayo ni double doors yafunguke. Naomba kila gate ambazo zinafaa zifunguke mbele yako zitakufungukia kwa jina la Yesu. Hautazuiwa na malango ya kuzimu. Unasikia maandiko inasema any gates of hell. Kwa hivyo kuna malango, gates za kuzimu zinazuia watu. They will never prevail against you. Ndio ahadi yako kwa Bwana, kwamba malango ya kuzimu hayatakuzuia. Na mimi natangaza hata hii majira imebaki, hakuna malango ya kuzimu yatakuzuia kuingia kwa hatima yako, hata kama yametoka kuzimu gani, hayatakuzuia, kwa sababu Bwana atakushika mkono. Anamwambia hivi. Kwa hivyo anakuambia kuna nguvu zinaitwa malango, gates. Unabisha gates inasimama. Na gates ukisikia, acha nikwambie, ukisikia gates, number one ni vizuri ufikirie ile gate kubwa. Lakini number two, naweza nikwambia hata watu ni gates. Kuna mtu anaweza akasimama akajua, kwa hiyo mahali amesimama anakuwa ni kizuizi chako, hautapita pale, amekuzuia. Hata kwa organization ako pale, barua yako ya promotion ikija anaiweka kando, ama inaruararua. Akiambiwa we suggest this and so, anauliza why, anasema hapana, I have a replacement. Gates za kuzuia. Naomba hakuna yeyote ambaye itasimama mbele yako. Yaani jina lako likitajwa mahali kwa wema likapite, usizuilike kwa jina la Yesu. Gates. Anamwambia nitakushika mkono, kwa maana hata kama uko mfalme na una uwezo, malango ambayo yako mbele yako lazima yanaitwa malango ya shaba. Anasema to loose and make crooked way straight, ili ninyooshe mapito, to cut asunder bars of iron, kuzivunjavunja vipande. Sikia, kuyavunjavunja vipande milango ya shaba. Kuna doors ama milango ya shaba ambayo pia inahitaji kuvunjwavunjwa na Bwana. Mungu anasema ingine hata ifungua kwake ataivunjavunja, kwa sababu hataki irudie, hataki muzuie tena. Ikisimama mbele kama umeshikwa mkono na Bwana itavunjika. Bwana ataivunjavunja vipande. Naomba haya majira, kila milango ambayo itasimama mbele yako kuzuia, Bwana akaivunjevunje milango ya shaba vipande vipande, sawasawa na neno lake. Milango. Kwa hivyo tumeangalia kuna gates ambayo ni malango makubwa, nayo ya kukupea njia kuna zingine zinaitwa milango yenyewe. Sikia, acha nikuonyeshe jambo kuhusu hapo malango, hizo gates. Anasema lift up your heads all gates. Psalm chapter 24, Zaburi 24 mstari wa 9. Even lift them up ye everlasting doors. Kuna milango inaitwa everlasting. Kuna malango yanaambiwa, anasema inueni vichwa vyenu enyi malango. Kwa hivyo malango yainuke, yapeane njia, ndio inaambiwa. Alafu anaambiwa enam, vinueni enyi malango ya milele. Kuna mingine inaitwa ya milele, they are ancients, ziko pale tangu na tangu, jadi na jadi, sijui za babu na babu, ili zizuie watu. Lakini wengi hawajuangi nini na wazuia. Nimekuja kukwambia leo kuna milango inaitwa milango ya milele, everlasting doors, na zinaambiwa hapa na Zaburi ziinuke, zipeane njia ili mfalme wa amani, ile King of Glory, mfalme wa utukufu apate kuingia. Hata sikia, mfalme wa utukufu ni Yesu. Hata mfalme wa utukufu ili aingie, lazima malango yaongeleshwe. Lazima yaongeleshwe, yajue ni nani anakuja, yapeane njia.
Yasisimame kana kwamba ni mtu mwingine yote. Yanaambiwa, enyi malango makubwa, peaneni njia, lift up your gates. Na nyinyi everlasting doors, milango midogo midogo pia mfunguke, kwa maana mfalme wa utukufu ili aingie. Alafu anauliza swali, huyo mfalme ni nani? There are notorious doors, you have to address them. If to address them, you have to know spiritual warfare. Hata kama yako notorious kama Farao, anauliza huyu ni Mungu ni nani? Mungu wa Israeli ni nani? Lakini sikia, huyu Mungu wakiuliza vile anajua kujibu, na anajibu by acting. Anasema nitahukumu miungu ya Misri, Exodus chapter 12 verse 4. Nitaihukumu na Farao atawaachilia. Na alipopita ku execute judgment, si waliachiliwa? Na mimi nakwambia haijalishi ni gates za aina gani, haijalishi ni malango gani, kile unahitaji kuwa ni ufahamu kwamba kuna gates zinazuia watu na nitapambana nazo. Kuna malango ya milele na milele inaitwa everlasting doors, na nitapambana nayo. Ukija asubuhi una address every gate, una address kila malango yanakupea njia kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hivyo kama yanaweza yakauliza, who is this King of Glory? Anaambiwa the Lord of hosts ni Bwana wa majeshi, the King of Glory, ndio yapeane njia. Na wewe umebeba huyo mfalme wa utukufu ambao ni Yesu Kristo. Kwa hivyo kila malango na milango yote ikafunguke ikakupea njia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo acha tuone hapa Isaya anasema, thus saith the Lord to his anointed. Aongeleshi kila mtu, anaongelesha yule ambaye amemtia mafuta. Ndio nakwambia anointing is very key. Kama utafika kwa ile hatima yako unaenda, mafuta ya Bwana au upako, hauwezi ukaenda bila mafuta. It is empowerment of the Spirit. When nimekuwa hapa nimekuambia si ile ya chupa, ni anointing. As you pray the Spirit comes upon you. Anointing inaendelea kuchocheka, na ukiichochea utaona matunda yake yakitimia kwa maisha yako. Hautazuilika sababu as you declare that anointing, that power, it comes into force. As you declare, inakuwa si maneno tu unatangaza. As you address doors, your words come in form of power, in form of energy. Na kwa hivyo ina address malango yanafunguka. Amen. Ndio nakwambia you have to go beyond after kujua, you download the word by meditating upon it to your spirit. Ikitoka kwa spirit, acha nikuambie mambo mawili. Wakati umesikia neno na umeitafakari na umeiomba, inazalika, inakuwa incubated in your spirit. Wakati unaideclare from your spirit, it comes in form of power. Amen. Lakini mwingine amesikia anaideclare from head, inakuja in form of word, haina effects. Lakini wakati umeiamini na umeiomba, as you declare, inatokea na uwezo wa kubadilisha mambo. Na kwa hivyo ukijua kuna malango unaomba Bwana after the anointing, maandiko yanasema then you shall decree a matter. Haisemi utasimama uanze kudeclare. You shall pray. Yaani inaanza na kuomba. Ukisoma hiyo chapter 22 verse 27, nasema you shall pray, you shall pay your vow, you shall also decree. Kwa hivyo inaanza na maombi. Amen. Na hiyo maombi unaomba na understanding kwamba kile naomba ni ABCD, na baada ya kukiombea then you make a declaration after praying, after knowing kwamba kuna malango yanazuia, kuna milango, you undress them. Amen. Hallelujah. Kwa hivyo acha nikuonyeshe andiko ingine hapa. Kama umejua kuna malango yanazuia na yanasikia, acha niongelee after kuongelea, after kumalizana na hayo malango makubwa na kuingia hizi zingine ambazo umeingia kwa organization lakini bado uko kwa level ya chini. Kuna milango inafaa ifunguke upande. After kuingia hizo ni gates zimekupea njia. After kuingia kupata hiyo kazi, after kuona hiyo mlango umefunguka, kuna milango mingine. Usikae kwa outer court. Maandiko inasema hivi kwamba, acha nikuonyeshe maandiko mawili hapa, alafu niongelee kidogo.
Wakorintho wa kwanza 16 verse 9, 1 Corinthians chapter 16 verse 9. For great door and effectual is open unto me, and there are many adversaries. I also want to talk about something else. Acha niyasome hapo. Paulo anasema mlango mkubwa, great and effectual door. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi walipigao. Sikia. Mungu anakufungulia mlango mkubwa. Ayayayaya. Mungu anakufungulia mlango mkubwa, lakini there are many adversaries wa kukuzuia. Kwa hivyo baada ya Mungu kufungua, unaambiwa kuna nafasi yako ya kupigana. Ni wewe ujue kwamba wakati umeomba, Bwana fungua mlango, mlango umefunguka. As you pray, you believe, inafanyika. But there are many adversaries. Kwa hivyo kuna nafasi yako ya kupigana na maadui wale ambao wanakupiga. Kuna nafasi ya kupigana na wale ambao wanazuia. Hiyo ni ya kwako, hiyo ni level yako ya kutangaza kwamba all the adversaries give way, all those give way, kwa maana Bwana amefungua mlango. Lakini tusipotambua, utaona kana kwamba unaomba na Mungu hajajibu. Umeomba na kana kwamba Mungu si mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, ukiomba anasikia. Lakini apostle anasema hivi kwamba mlango umefunguka, umefunguka tayari, lakini kuupitia kuna wengi ambao wanazuia. Ni wewe utambue kwamba Mungu amekufungulia mlango, lakini kuna wengi wanazuia, na uanze kujua jinsi ya kuwashinda wale ambao wanakuzuia. First Thessalonians anasema hivi kwamba nilitamani kuja, si kwa sababu hakutamani, lakini pia nikazuiliwa na shetani mwenyewe. Hata shetani anazuia 2 verse 18 nasema therefore, First Thessalonians chapter 2 verse 18 nasema kwa hivyo ni tulitaka kuja kwenu, na mimi Paulo mtume, mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akanizuilia. Anazuia apostle. Kwa hivyo unaambiwa hivi kwamba kuna vizuizi vingi, na kama mlokole unafaa uwe hodari. Nitakupea remedy for this. Anasema shetani alinizuia mara ya kwanza na mara ya pili. Mlango unaweza ukafunguka, lakini ukazuiwa. Nitaongelea kidogo. Ukazuiwa na shetani, ila akitumia principalities kama Daniel. Naambiwa aliomba mpaka 21 days ndio akaletewa jibu, akaambiwa ile siku ya kwanza ulijiweka, ulijitayarisha kuomba, mlango ulifunguka, neno lako lilikuja, lakini hapa mfalme anaitwa King of Persia, anaitwa the Prince of Persia, ama mkuu ama mfalme wa Ajemi. Kuna mpendwa, acha nikwambie, nafikiri tutaanza pale sababu picha yetu imekataa kuja. Kuna vitu zinaitwa principal, falme na mamlaka ambazo zinazuia wapendwa kuingia hatima yao, ambazo they have no respect to people. Zinazuia hata Danieli mtu ambaye ni muombaji. Sikia, si Danieli peke yake, inazuia makerubi, malaika ambao wanasimama mbele za Bwana. Ametoka kwa kiti cha enzi mahali Mungu anaketi, anaambiwa upiti. Inaitwa principalities. Lakini maandiko inasema we wrestle against them. Na inatuambia tuvae silaha zote za Mungu. Anatupea remedy. Kama huyu shetani anaweza akazuia mtume, kile unahitaji ni kuwa na ufahamu number one. Ndio maandiko inasema alikuja kumwambia I have come to bring you understanding, Daniel, kwamba huko juu kuna wafalme wa nje ambao wamenizuia siku 21 mpaka nikapokea reinforcement kutoka kwa malaika Mikaeli. Hiyo anakuambia reinforcement ni muhimu, kwamba ukiomba peke yako pia omba in group of threes, kwamba baada ya kuomba hiyo pia be connected to prophetic and apostolic grace. Amen. Kwa maana hizo zote synergy hauwezi ukazuilika. Ukiwa peke yako unaweza ukazuiwa, lakini ukijiunganisha you become a force to reckon with. Unafanyika uwezo ambao hauwezi ukazuilika. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni ufahamu kwamba usiseme mbona nimeomba na njibiwi. Ukiona mambo ni kama umeomba na njibiwi, Anza kuangalia haya mambo yote, na ukiyafanyisha, ukiyatendesha, utaona ushindi wa ajabu kwa maisha yako. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, unitie mafuta mabichi nikaweze kupigana na kushinda na kila malango ya kuzimu, kila milango yote ambayo inasimama mbele zangu, hata siku ya leo yakapeane njia kwa jina la Yesu Kristo. Hayatanizuia kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana imeandikwa kwamba utajenga kanisa lako juu ya huu msingi na malango ya kuzimu hayatafaulu. Hata leo hakuna malango ya kuzimu ambayo yatasimama mbele zangu kuanzia leo na siku zote za maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Ikawa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Ushindi wa ajabu kwa sehemu yako. Chukua sadaka yako, tumwabudu Bwana. Oh, thank you Lord Jesus. Sikia furaha, sikia kuna malango tayari hayawezi akanizuia, na pia wewe hayawezi akakuzuia. Sema amen. Take the best offering you have. Kama unalipa na M-Pesa 991070 kwa hapo kwa screen. Account to A Nyali West. Alafu hiyo code naandika kwa bahasha. Mwezi natangaza shuhuda zikasikike miongoni mwa wapendwa wote walio hapa. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tuondee Bwana naye Bwana akubariki. Kama uko na special seed utaleta. Oh, thank you Lord Jesus. Sisi wote ni watu wa fungu la kumi. Ni kwamba leo tuko hapa jioni.